After winning a gold medal in under 20 championships in 400 meters in 2020 in Abidjan, that is in Ivory Coast, and going to emerge the Olympic semi-finalist in the 800 meters, Mary Moraa is now eyeing to build herself a stature in the new 800 as the new 800 meters queen, following the footsteps of her role models, that is David Rudisha, who is the world record holder in the men's 800 meters, and Hellen Obiri, who is the world champion in the women's 5,000 meters. Olympics 800 meter semi-finalist Mary Moraa will be aiming to stamp authority in the Diamond League meeting later on tonight in Rabat. Mary Moraa, Naomi Korir and Jarinter Mwasya have been entered for the 800 meters, where they face South African Prudence Sekgodiso, Tigist Girma of Ethiopia and France's Renelle Lamote, which will also be, of course, in contention. Our very own Davis Mberia caught up with Mary Moraa in the training session and filed this story.
For her in reaching this final.
Mary Moraa,
0.88 seconds.
fondly referred as Kisii Express.
Medal for the host nation, Kenya, on what's been an incredible night already.
Mary Moraa's journey has not been an easy one.
Nimegrow na nyanyangu na babu. Sijaona wazazi wangu since walituacha nikiwa na 2 years. So wazazi wangu sasa kwa saa hii acha niseme coach ndo ni kama mzazi wangu, yeye ndo kila kitu kwangu. Hivyo tu, Kenya ananiambia lazima nikuwe chini yake. Akiniambia hii ni mbaya, nasikiza ni kama mzazi yenyewe, hapa nimefanya vibaya, lazima nirekebishe.
The 21-year-old Mary Moraa became the first Kenyan girl to win a silver medal at a major world event in the girls' 400 meters final at the World Under-18 Championships in 2017. Back then, she was a Form 3 student at Mogonga Mixed Secondary School in Kisii County.
The bronze medal, incidentally, was won by Giovanna Rosalia dos Santos of Brazil. We're looking at the silver medalist. What a night for Kenya.
Her efforts in the 400 meters race saw her bag a gold medal in the Under-20 Africa Athletics Championships that were held in Ivory Coast in 2019.
Fantastic.
The victory oiled Moraa's switch from 400 meters to 800 meters in 2020, Moraa going on to hit Tokyo Olympic Games qualifying standards after winning the women's 800 meters in 1 minute and 59.25 seconds at Sollentuna Grand Prix in Sweden in 2020. She became the fourth Kenyan athlete to attain the Tokyo Olympics qualifying standard after 2013 World 800 meters champion Eunice Sum, Emily Cherotich, and Olympic 1,500 meters champion Faith Chepngetich.
Venye nilitoka 400 kuja 800 naona si mbaya na mwili imekubali, na venye tunapanga na coach naona niko somewhere si mbali sana kulingana na ile mazoezi yenye nafanya na kulingana tunaongea na venye tunaongea na coach, mwili ikikubali ni sawa. Juu 400 si eti niliondokea nikaacha, hapana. Kuna sometimes kama hii season nilipiga weekend meeting imeina karibu mbili, ndio hiyo ingine nikapiga 800. Juu nakimbianga kwa 400 kama speed work nikifocus kwa 800.
When she landed in Tokyo for the Olympic Games, her main aim was to finish in the medal bracket, but again she faced a tougher hurdle, forcing her ambitions to crash in the semi-finals, dashing Kenya's hopes to reclaim the women's 800 meters gold medal. Moraa bowing out of the Tokyo Olympics after finishing third in the semi-final heat 1 in 2 minutes 00.47 seconds in a race that was won by Jamaica's Natoya Goule in 1 minute 59.57 seconds. In the Athletics Kenya National Championships held at Kasarani Stadium, Moraa finished outside the top three bracket, the results costing her a place in the team set to represent Kenya at July's Senior Africa Athletics Championships in Reduit, Mauritius.
21-year-old Mary Moraa is keen to build a stature for herself in the 800 meters race, picking inspiration from the world men's record holder David Rudisha. Moraa says she constantly watches Rudisha's videos to try and get inspiration and tactics as she bids to become better in the race.
So nilipata hiyo morale na nikiangalia venye akina Rudisha walikuwa wanakimbia na wajiuliza, mbona mimi nisikimbie kama wao? Juu ni binadamu kama mimi. Mbona nisimake hiyo time yenye walikuwa wanakimbia? So kutoka hapo sasa ndio nilipata morale, naweza kimbia 800. Juu siwezi sema eti niko na nini. Unajua kila kitu ni Mungu anapeana. Mbio huwezi kuwa na shape forever, anything can happen. Unaweza pata injury, unaweza pata mwili sometimes haiendi. So ukiwa na hiyo time inafaa uifanyie kazi vile inatakikana.
However, the 2017 World Under 18 400 meter silver medalist recovered to reclaim a second place in her specialty, the last weekend's Kip Keino Classic, during which she clocked a season best time of 1 minute 59.87 seconds behind winner South African Prudence Sekgodiso, who timed a world lead of 1 minute 58.41 seconds. Moraa will now be seeking to star in the women's 800 meters race at the Diamond League meeting on Sunday in Rabat. Mary Moraa, Naomi Korir and Jarinter Mwasya have been entered for the 800 meters, where they face South African Prudence Sekgodiso, Tigist Girma of Ethiopia and Renelle Lamote from France will also be in contention.
Kitu yenye natarajia kutoka Rabat venye naenda huko, naomba tu Mungu anipe nguvu. Kitu yenye na hemu tu ni kukimbia PB kuliko ile time yenye nimekimbia. Saa hii target yangu ni kukimbia 157, 158. Mungu akipenda pia mimi nitashukuru sana. Hiyo ndio target yangu
Kwa mbio ambaye amepangiwa ni Rome na Rabat. So nafikiria pale tutakuwa na wasichana wale wenzake ambaye wamekimbia time nzuri. Tunaye yule mwenye ya mtu ya UK msichana na wa Amerika wawili ambaye tunatarajia hao kama watakuwa pale Rome na Rabat, atapata time nzuri pale ya kukuwezesha yeye aenda ajaribu Commonwealth Games na World Championship.
Moraa will use the Rabat and Rome Diamond League races to prepare for the national trials that will be used to select a squad for the Commonwealth Games and the World Championships.
Akimaliza Rome Diamond League ambaye ni tarehe 9 mwezi wa 5, mwezi wa 9, mwezi wa 6 ndio atateremka nyumbani kuja tufanye mpango ya World Championship ambaye pale trials haitakuwa rahisi kwa sababu tuko na wenzake wawili ambaye pia wao wanatarajia kuqualify kwenda hiyo same championships.
kwa trials. Unajua sasa ukipata qualification hapo huwezi kuwa na pressure sana. Lakini kama hujapata kama saa hii, unajua watu wengi hawajameet hiyo qualification. Pia mimi mwenyewe niko na 125 but sijafurahia na hiyo time. Kuna ile target mimi nimejiwekea mimi mwenyewe, nasema nikimeet hii qualification at least inaonekana niko somewhere. Juu sasa nikisema kama watu kama Atingmu, akina Che Wilson, so unaona kama juzi wamekimbia Oregon, niliwatch hizo video zao venye walikuwa wanakimbia, nasema si hata mimi ningekuwa tu nikimbia at least hata 158 ni make another PB kwangu.
She, however, faces a lot of challenges in her training, her only plea being
Kitu yenye inakuanga changamoto kwetu kama sisi wakimbiaji, sometimes unaona inafikanga sometimes sasa tukikuja kwa uwanja kama hapo unapata tunaambiwa tulipe uwanja. So tunajiuliza, tunalipa uwanja, sisi ndio tunawakilisha nchi yetu ya Kenya. So wanafaa waangalie hapo mahali pa nini tunaambiwa tulipe uwanja, na bado sisi ndio tunaingia kwa timu tunawaletea hiyo performance. So tunaomba tu serikali tuachie uwanja tukuje tupigange mazoezi free.
Ndio at least wangoje performance yetu waone iko aje.
Violent incidences has rocked the athletics fraternity involving athletes, with Kenyan-born Bahrain runner Damaris Muthee was found dead in her house in Iten, coming almost 6 months after world 10,000-meter silver medalist Agnes Tirop was found dead with a stab wound to the neck at her home in Iten, occurrences that have left the country in shock in recent months.
So inafaa tufikirie sana na tufungue akili tujue kitu yenye tunafaa kufanya. Na hii pesa yenye tunapata ndio inatudanganya, si kitu kingine. Unaona uko na pesa, sijui unasema oh, siwezi fanya hivi, si yaani unajisikia uko mahali fulani. Hiyo ndio itatuua. Inafaa tunyenyekee. Na hiyo pesa ukiipata, fanyia kitu ya maana, saidia familia, ndio vitu ingine ifuate baadaye.
With more races on the horizon, Moraa has stayed firm to fulfill not only her dreams, but also those of her fans.
Kwa hii mwaka naambia mashabiki wangu, target yangu ni kukimbia 157, 158, then from there Mungu venye amepanga hatuwezi jua, anything can happen. Watarajie tu mazuri kutoka kwetu.
Davis Mberia, Ebru Sports.
And of course, we wish all the very best to Mary Moraa as she competes this evening. And of course, that is Ebru News, 1 p.m. on this first Sunday of the month of June, the year 2020.